Hujambo mtazamaji, natumai ubuheri wa afya mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu tena hapa ni BM Daily Politics ili niendelee kukuelimisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Mtazamaji, vijana wa Gen Z wameanza kupanga maandamano mengine ili kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Vijana wa Gen Z walikuwa wametulia kwa muda, lakini sasa wamerudi tena. Wanataka kuingia kwenye maandamano ili kupinga uongozi wa William Samoei Ruto kutokana na yale mambo ambayo yameanza kufanyika ndani ya serikali ya William Samoei Ruto sasa hivi, kama vile kutaka kuuza kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport. Na kupitia kwenye mitandao ya kijamii kama vile TikTok, X pamoja na Facebook, vijana wa Gen Z wameanza kupanga vile ambavyo watajitokeza kwa wingi siku ya Alhamisi tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka ni wa 2024 ili waendelee kumshinikiza William Samoei Ruto aweze kujiuzulu, kwa sababu Wakenya wanahisi ya kwamba hii serikali imeshindwa na kuwafanyia Wakenya kazi. Ni serikali ambayo inaonekana ya kwamba haikuwa tayari kufanyia wananchi kazi kutokana na yale mambo ambayo yameanza kutendeka hapa nchini Kenya. Na mfano mzuri kuoneshana ya kwamba hii serikali haikuwa imejitayarisha kufanyia wananchi kazi ni vile ambavyo inaanza kuuza mali ya serikali kama vile Jomo Kenyatta International Airport. Inamaanisha kwamba yenyewe serikali imeshindwa na kumiliki kile kiwanja, ndio manake inataka kukiuza kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport kwa private investor. Na haya ndiyo mambo ambayo yanaghadhabisha wananchi mpaka inafikia kiwango cha kushinda barabarani wakiandamana kupinga huu utawala wa William Samoei Ruto. Mtazamaji, kama kuna serikali ambayo imekumbana na upinzani mkubwa ndani ya historia ya nchi ya Kenya ni serikali ya William Samoei Ruto. Kuanzia enzi za Jomo Kenyatta, tukapitia kwa Moi, tukapitia kwa Kibaki, Uhuru Kenyatta na sasa ni William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ndiye anakumbana na wakati mgumu kuiongoza nchi ya Kenya kwa sababu serikali yake imeshindwa na kudeliver, imeshindwa na kufanyia wananchi kazi vile ambavyo wananchi walikuwa wanatarajia. Hii serikali pengine ingekuja kuwa serikali tofauti, serikali ambayo ingezingatia maslahi ya mwananchi, lakini sasa hivi mambo ni tofauti. William Samoei Ruto ameingia uongozini na watu ambao wanaangalia tu kwa upande wao, ilhali mwananchi anaendelea kuteseka. Na pia mtazamaji wangu, kuna mambo ambayo yamekuwa yakitendeka ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Mfano mtazamaji wangu, wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanafanya maandamano hapa nchini Kenya kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024, tuliweza kushuhudia vile ambavyo maofisa wa usalama walikuwa wanawateka nyara vijana wa Gen Z, vile ambavyo vijana wa Gen Z walikuwa wanauliwa kiholela. Mtazamaji, tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2024 ndio nchi ya Kenya iliandikisha historia ambayo haijawahi kutendeka hapa nchini Kenya. Vijana wa Gen Z waliingia kwenye bunge la kitaifa, na hii ni kwa sababu walikuwa wanapinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 ambao ulikuwa umekuja na mambo mengi ambayo yalikuwa yanamuathiri mwananchi wa kawaida. Na baada ya kujitokeza kwa wingi, mtazamaji wangu, walimshinikiza William Samoei Ruto autupilie mbali ule mswada wa fedha wa mwaka 2024. Na kando na kuutupilia mbali, pia aliweza kuunda baraza jipya la mawaziri ambalo sasa ndio linatumikia hii serikali ya nchi ya Kenya na liko tayari kuwafanyia wananchi kazi. Lakini licha na hayo mageuzi yote ambayo William Samoei Ruto aliyafanya, bado tunaona ya kwamba Wakenya kila uchao unaona Wakenya wako kwenye barabara wanaandamana. Wakenya ambao wanapokonywa ardhi yao bado wako kwenye maandamano. Wakenya ambao hawajalipwa mishahara unaona wako kwenye maandamano. Madaktari wako kwenye maandamano, walimu wako kwenye maandamano, wanafunzi wa vyuo vikuu bado wako kwenye maandamano, wanafanyikazi wa Jomo Kenyatta International Airport na wao bado wako kwenye maandamano. Yaani nchi ya Kenya ni kama imegeuka kiwanja cha kuandamana kila siku. Na ndio maanake hata hao vijana wa Gen Z wako tayari kusupport wananchi wa nchi ya Kenya ili kumwondoa William Samoei Ruto kwa mbinu yoyote ile. Na ndio maanake unaona wameanza kujiunga tena, kujipanga vile ambavyo Wataingia kwenye maandamano siku ya Alhamisi tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka wa 2024. Na hawa vijana wa Gen Z pia kuna mambo yao ambayo wanataka yazingatiwe na hii serikali ya William Samoei Ruto, la sivyo William Samoei Ruto wanamuomba haweze kujiondoa. Watafute kiongozi mwingine ambaye atasikiza masuala yao, ambaye atawafanyia kazi bila ubaguzi. Na katika mambo ambayo yanawashinikiza hawa vijana wa Gen Z waingie kwenye maandamano, kama vile ambavyo nimekuelezea, vijana wa Gen Z wamekuwa wakitekwa nyara wakati wanafanya maandamano na wanadai haki yao, wenzao wawachiliwe, na pia wanadai haki kwa wale wenzao ambao waliweza kuuliwa ama maofisa wa usalama walitumia nguvu zaidi kusababisha maumivu pamoja na wengine majeraha wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanafanya maandamano hapa nchini Kenya. Na pia mtazamaji wangu, William Samoei Ruto mwenyewe alisema ya kwamba wakati tu ataingia wenye uongozi hivi, there shall be no extrajudicial killings. Lakini serikali ya William Samoei Ruto inafanya kinyume na vile ambavyo William Samoei Ruto mwenyewe anasema. Tumeshuhudia vile ambavyo vijana wa Gen Z wamekuwa wakiuliwa wakati wanajaribu kufanya maandamano hapa nchini Kenya, wengine wanatekwa nyara, ili hali ni haki yao kufanya maandamano. Katiba ya Kenya inaturuhusu sisi kama Wakenya kuandamana kwa njia ambayo ni ya amani, lakini saa zingine unaona maofisa wa usalama wanatumia nguvu zaidi. Sisi hatuna silaha, tunabeba tu maji, ile Colgate, pengine tunabeba kitambaa, mask, lakini wale maofisa wa usalama wanakuja na wanaanza kutupa tear gas, saa ingine wanatumia hata live bullets kusababisha vifo na hata majeraha kwa hawa waandamanaji wa vijana wa Gen Z. Na ndio manake wanaingia kwenye maandamano tena kudai haki itendeke. Kwa nini William Samoei Ruto anatumia nguvu zaidi ili kukabiliana na waandamanaji wa Gen Z? Na pia hawa vijana wa Gen Z, mtazamaji wangu, ambao wengi wao wako kwenye vyuo vikuu, wanapinga the new university funding model ambayo William Samoei Ruto anataka kuimplement ianze kufanya kazi hivi karibuni. Lakini kama vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji wangu, William Samoei Ruto anapingwa kila mahali na yale mambo ambayo anajaribu kuyaleta ndani ya serikali, kwa sababu ni mambo ambayo yanakuja kumfinyilia mwananchi wa kawaida. Mtazamaji, pia vile vile hawa vijana wa Gen Z hawana kazi. Ukiangalia idadi ya Wakenya wengi ambao walijitokeza ama idadi ya Gen Z wengi ambao walijitokeza wakati wa maandamano ni vijana ambao hawana kazi. Na ilhali William Samoei Ruto kila uchao yeye anatu promise kazi, tumepanga, tumetenga, lakini mwisho wa siku tunabaki kushangaa hakuna kitu ambacho kinafanyika. Pia vile vile mtazamaji wangu, swala la corruption ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport, kuna watu ambao walikula pesa ili kile kiwanja kiweze kuuziwa Adani Group kutoka kule India. Tumeweza kushuhudia kashfa kadhaa ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto, kama ile kashfa ambayo ilitendeka kule Uasin Gishu ambapo Senator Mandago alikula pesa ya wanafunzi ambao walikuwa wamechanga pesa ili wakasomee huko ughaibuni. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hii ni serikali ambayo imekuwa na kashfa, na baada ya kuona ya kwamba William Samoei Ruto anapingwa sana na vijana wa Gen Z, aliamua kutengeneza a broad-based government na chama cha upinzani cha ODM. Na vijana wa Gen Z hawakuwa wanapinga serikali ya William Samoei Ruto ili watafutie nafasi chama cha ODM kiingie ndani ya serikali. Vijana wa Gen Z walikuwa wanapinga uongozi mbaya. Kwa hivyo hata kama alitengeneza broad-based government na chama cha upinzani, bado Wakenya wanataka kufanyiwa kazi. Na bado William Samoei Ruto hajaanza kuwafanyia kazi vile ambavyo walikuwa wanatarajia. Na ili kumshinikiza aweze kujiuzulu, ndio manake wamekuwa wakipanga maandamano kila uchao. Tarehe 25 kulikuwa na maandamano mwezi wa 6. Tarehe 7 tena mwezi wa 7 maandamano. Tarehe 8 mwezi wa 8 kulikuwa na maandamano. Tena maandamano ndio haya yamepangwa. Maandamano makubwa ambayo yatakuwa yanashuhudiwa katika kaunti zote hapa nchini Kenya. Tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka wa 2024, vijana wa Gen Z watakuwa wanaingia tena kwenye maandamano ili waendelee kumshinikiza William Samoei Ruto aweze kujiuzulu. Na pia mtazamaji wangu, hii serikali ya William Samoei Ruto imekuwa na mtindo wa kukeuka ile amri ambayo inatolewa na mahakama, kama hiki kisa ambacho kinaendelea kushuhudiwa sasa hivi kwa Inspector Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli, Ambaye amekuwa akikiuka amri za mahakama, hafanyi na hafuati vile ambavyo mahakama inamwambia. Na hayo ndio mambo ambayo yanastahili kulainishwa na hii serikali ya William Samoei Ruto iweze kutii amri za mahakama, kwa sababu mahakama iko pale kwa ajili yetu sisi wote, sio eti mahakama ni ya mwananchi wa kawaida peke yake. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.